Karibu tena kwenye awamu ya pili ya Zilizala Viwanjani, na tunaendelea na mazungumzo kidogo kuhusu fainali hapo kesho ya Kakamega Homeboyz dhidi ya Tusker ambapo itachezwa ugani Nyayo mwendo wa saa 9 alasiri. Nani unadhani kwamba atashinda kombe la Mozzart Bet? Nani ataibuka na ushindi? Sema nasi kupitia 22155 au kwenye Twitter @MogireJeff, @HassanJuma, na bila shaka yote tutakuwa tunasoma jumbe zenu. Na studioni ninaye Komanda KD Kakamega Defense Forces Collins Lumumba, shabiki nambari 1 wa timu ya Kakamega Homeboyz. Unajua pale kwa jeshi tulifunzwa kwamba kuna kitu inaitwa hellfire. Hellfire ni kwamba mmeshambuliwa, mmeshindwa kabisa kutoroka, mnapiga simu, mnaambiana kwamba kimeumana. Sasa to the south wanaita the sixth, to my six, wanasema kwamba kuna moto unatoka juu, si moto, kuna mashine ziko hapo juu zinazunguka, zinashambulia kumaliza maadui, kisha mnapita. Sijui kama ni moja kati ya hellfire ambao ametumwa tayari kuangamiza maadui kabla mwingie.
Hii ni jeshi ya Kakamega Defense Force na mambo mengi ni siri ya ndani, hatuwezi toa siri, ndio maana Kakamega Homeboyz inafaulu kimchezo. Kwa hivyo umezungumzia hapa yule kocha Salim Babu, ukikumbuka sana tulimuhitaji sana, lakini ile tabia yetu ya Kakamega Homeboyz kufurusha makocha wasipo perform ilimuogopesha, na tukaenda ikawa ni bahati pia tukamnasa Patrick Odhiambo.
Akaogopa.
Kumbuka amekuwa kwa ligi nzuri, inaorodheshwa nambari 5 hivi barani Afrika kule Tanzania. Kwa hivyo ile ujuzi amepata kule Tanzania ameleta ndani ya Kakamega Homeboyz, na unaangalia msimu ulipokuwa unaanza tulikuwa tunasuasua, lakini hii season, second half season tumeperform vizuri kwa sababu yake. Na siri iko wapi? Unapata kwamba alileta pia goalkeeper Mkenya ambaye alikuwa anapiga katika Harambee Stars na anacheza katika ligi ya Tanzania. Namzungumzia Faruk Shikalo, yuko kwenye michumani pale.
Shikalo.
Faruk Shikalo anaweza akacommand ile defense. Tuko naye goalkeeper Babu, lakini angali mchanga. Kwa hivyo mechi zile kubwa kubwa unaangalia game zinashinda za FC Gor Mahia, ni Shikalo lazima kule mchumani anatupa clean sheet na anaweza akacommand ile defense vizuri. Na hii defense inaongozwa na Brian Shianda na iko pia na Kamora. Huku pembeni kuna Collins na pia kuna Eric Ambunya.
Eric Munya.
Defense yetu imeshikana vizuri. Ukikuja midfield kuna wasoefu Alibai na Mudavadi Moses.
Mudavadi Moses.
Kwa hivyo unapata hiyo midfield imepata umaarufu na imepata uzoefu kutoka kwa Alan Wanga.
Ni kitu gani nadhani kwamba kitawasaidia kesho kushinda?
Midfield yetu ukiangalia vile imeshikana, alafu pia tuko na Chuma Moto pale ndani pia, ukiangalia alikuwa mchezaji bora mechi zenye zimepita. Namzungumzia Juma.
Juma.
Juma amekuwa pale anapiga pasi za maana pale. Alafu pia kule pembeni, unajua kumbuka tulimpoteza kina David Odhiambo, lakini tulipata kina Kevin Amwai. Kevin Amwai anashirikiana na Chuma anaitwa Shuma.
Mchezaji mzuri sana.
Alikuwa mwanajeshi.
Mchezaji mzuri sana, sijui mbona hata kwa timu ya taifa haitwi.
Timu ya taifa wachezaji wa Harambee Stars inafaa wakuwe karibu watano, lakini yuko Shuma na Kamora ambao walienda kucheza juzi. Hata uliona Shuma akifunga wale Pakistan.
Lakini kama ni mzuri mzuri, hata kama mtaita timu nzima ni mzuri, apewe nafasi tu.
Unajua sio mimi ninapanga, na mimi chenye najua tu Harambee Stars ikicheza mtu mwenye lazima akuwe kwa uwanja ni mimi. Lakini sasa wachezaji saa zingine huwa tunashindwa criteria gani huwa inatumika, kwa sababu naangalia yenyewe tuko na timu nzuri. Kwa hivyo ukiangalia sasa hiyo uzoefu yenye timu imeshikana vizuri, tumeweza tukashinda AFC, tumeshinda Gor Mahia, na tukasema kwamba tunajaribu kushinda ili Tusker waweze wakashinda ligi, ndiposa sisi tuende bila kung'ang'ana nao sana finali.
Sasa niulize, ile kombe la Mozzart Bet limedhaminiwa na wadhamini wenu.
Yes. Yes.
Unajua itakuwa ni aibu sana Homeboyz kupoteza Mozzart Bet Cup ambao ni wadhamini wao kwa Tusker.
Ndiposa nimefika leo mapema sana na vijana nimewaeleza ni kujituma, it's a do or die fixture. Kwa hivyo naangalia Matano tulipokuwa mshikia wale Gor Mahia, yeye ameenda amepigwa na Wazito, ana draw na Posta Rangers. Alafu hata saizi naona hapa akizungumza ananiambia kwamba ati kila game anacheza kaa finali. Mbona hizo game tulimshikia kucheza kaa finali? Kwa hivyo ili iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hii, lazima tumpige kesho.
Lazima mpige fainali.
Ni lazima tumpige.
Mashabiki wa Kakamega Homeboyz wanawaambia nini?
Mashabiki kwanza wamekuja kwa wingi, na mimi ningependa tukue na amani uwanjani.
Tusije pale uwanjani, sisi tumepigwa, tumeng'olewa meno, but hatukuji kulipiza kizazi chochote. Sisi tunakuja football kwa sababu Kakamega Homeboyz ni timu inatoka katika makao makuu ya soka nchini, Soka Hola kule Kakamega. Kwanza hapa siku zinazokuja next season tutakuwa moto, manake Governor alizindua tournament yake itakayoanza mwezi wa 8. Unapata hii tournament itakuwa na wale wachezaji, imewafungia wale wa Division 1, Division 2, NSL na Premier.
Wachezaji wazuri.
Kwa hivyo inataka zile raw talents zinatoka shuleni na zile ambao hawajapata nafasi. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi kamanda kwenda katika zile mechi kuhakikisha napata zile talent nzuri naleta Kakamega Homeboyz. Kwa hivyo kesho wewe chukua hela zako zote weka kwa kichwa Kakamega Homeboyz.
Asante sana Kamanda, tutaonana kesho uwanjani. Shukrani sana kwa kuja studioni na kusema nami, umefanya bidii kuja hapa kuhakikisha kwamba unasema nasi. Tunakutakia kila la heri kesho na hongera kwa kazi nzuri unafanya katika uwanja. Si kila mtu anapenda kufuatilia soka vile unavyopenda wewe, lakini bidii yako na juhudi zako zinaonekana. Tutaongea kesho majaliwa. Asante sana kwa kufika.
Asante Jeff. Mashabiki wa Kakamega, ujumbe ni kwamba tutakaposhinda Tusker, basi CEO wa Homeboyz Bernard Shitiabai pamoja na President Cleophas Shimanyula wanaandaa sherehe, lazima tutachinja nini? Bullfighter. Kwa hiyo machache
Bullfighter. Alafu mtaacha busa mkunywe Tusker.
ndio hivyo sasa.
Haya basi.
Thank you so much.
Asante sana. Haya basi, tuangazie mashindano mengine kwamba Mandonga Mtukazi anatarajiwa kuwasili nchini Kenya hivi karibuni, lakini anakuja.